Aembu Murearo. Aembu Murearo. Mbeere North Murearo. Mbeere South Murearo. Runyenjes Murearo. Manyatta Murearo. Asante sana. Mimi yangu itakuwa machache kwa sababu tumeketi kwa muda mrefu sana. Na wakati huu ni wakati wa kazi, na kuna ile kazi imetuleta hapa siku ya leo. Kazi ambayo imetuleta siku ya leo ni kazi ambayo imepangwa na dada yetu, kiongozi wetu, Governor Cecily Mbarire, pamoja na viongozi wale wengine wote wa Embu County, wakiwemo wabunge na senator, kushirikiana na viongozi wa bodaboda ili kuweka jeki vijana wetu na wananchi ambao wako katika biashara ya bodaboda, mapato yao ikuwe bora zaidi. Si hiyo ndio kazi imetuleta hapa? Kakwina ngugi ingi turetete guku? Iko kibarua ingine? Kwa hivyo nitaongea kwa ufupi kwa sababu hiyo kazi lazima tuikamilishe. Niseme ya kwamba nashukuru Governor Mbarire for your visionary leadership by remaining focused to make sure that your county is growing under your leadership. Your county is growing step by step, because no county grows in one day or in one week or in one year. The same way PresidentRuto is focused on growing Kenya step by step, day by day. So Mheshimiwa Cecily, asante sana kwa hii kazi nzuri ambayo unafanya. Sisi walio hapa kama viongozi, sisi tulikuwa tukitafuta hii serikali na kuna ile masuala tulikuwa tumeweka mbele, masuala sana ya kiuchumi, ya kuhakikisha kwamba tumeboresha uchumi. Kazi hiyo rais na sisi zote tunaendelea nayo, tunajaribu tuwezavyo. Miaka miwili ambayo imepita sasa, Rais WilliamRuto akiwa mamlakani, haijakuwa rahisi sana, kwa sababu wakati rais amechukua hatamu ya uongozi alikuta nchi yetu iko na matatizo makubwa ya kiuchumi. Sio kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta hakufanya kazi. Rais Uhuru Kenyatta alifanya kazi kubwa sana, kazi ya ziada. Rais Kibaki vile vile alikuwa amefanya kazi kubwa sana, kazi ya ziada. Lakini hapo mwisho, miaka miwili ya mwisho ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais wa Kenya, nchi yetu na ulimwengu ulipigwa pigo kubwa na ugonjwa wa COVID-19. Uchumi wetu ukafungwa. Sisi wananchi, sisi zote tulikuwa tunakaa kwa manyumba, hakuna mtu anafanya kazi, hakuna biashara inaendelea. You can imagine shutdown of the entire economy for a year, for a year and a half. Ndio umeona ya kwamba wakati Uhuru Kenyatta anapeana serikali kwa WilliamRuto, already because of COVID-19, inflation was very high. The food of essential commodities was high. The shilling was weak against the dollar. There were so many economic problems. The price of fuel was very high. Na hiyo kazi kwa ile miaka miwili imepita, Rais Ruto alikuwa anang'ang'ana nayo, na sasa hivi kuna afadhali kidogo, kwa sababu ile dola ilikuwa 165, 167, imefika sasa 127. Na kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kwamba for the last one year shilingi ya Kenya haijakuwa iki lose value. Vile vile inflation imeenda chini from about 9.6%. Right now every month it is somewhere between 2.7 and 3%. Vile vile bei ya unga ilikuwa shilingi 250, 240 Kwa sasa hivi tumeanza tu miezi ni mitatu minne, almost 18.5 million Kenyans have already registered. We want to push that figure upwards so that every Kenyan will have a medical card. Na medical card ni ya kukusaidia ukiwa mgonjwa, kama uko na pesa ama hauna pesa, kama umeajiriwa ama haujaajiriwa, upate matibabu wewe, mke wako na watoto wako. Na tumesema, tumesikia kwamba vile viongozi wamesema, tutaendelea kuboresha hii huduma ya afya, hii insurance ama bima ya afya, ili kuhakikisha hakuna mwananchi anafinyiliwa katika yale malipo, kwa sababu policy ni kwamba registration is free. After that there is a means testing process. And I want to commit on behalf of government that we will make sure we relook at and adjust the means testing tool for Taifa Care, for SHA, to make sure that boda boda people are not asked to pay what they cannot afford. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, we are listening to the feedback that you're giving us. And as a listening government, we will adjust whatever policies are in place to make sure that the people of Kenya are comfortable and are happy with the services the government is giving. Vile vile niseme ya kwamba hapa siku ya leo, kwa sababu ni siku ya bodaboda, nataka niseme ya kwamba ili bodaboda na biashara zozote zile zingine zinawiri, lazima mjiandikishe katika cooperatives, vikundi, vyama vya ushirika. Umeona ya kwamba sekta ya majani chai, sekta ya kahawa imefanya vyema zaidi ya sekta zingine za kilimo kwa sababu ya vyama vya ushirika. Kwa hivyo ningesihi wana bodaboda wote muingie katika hii sacco ya bodaboda za Embu County, na si vile vile magavana wengine katika taifa la Kenya waige mfano wa Governor Cecily Mbarire, walete bodaboda zote pamoja ili mtengeneze sacco katika taifa letu la Kenya kwa watu wetu wa bodaboda. Kwa hivyo leo haikuwa siku ya hotuba, ilikuwa siku ya kazi, na siku ya kazi ni siku ya haraka haraka, kwa sababu tungetaka mrudi kazini na wale wanasafiri mrudi katika safari zao ili mfike mapema. Kwa hivyo siku ya leo niko hapa na nitarudi hivi karibuni. Kuna mambo hapa mengi. Juzi nilikuwa na baadhi yenu walikuja kule Karen, na tutaendelea kukutana na wengine, sio kusema wale walikuja ndio pekee yao watakuja. I will invite many more of you in future. Lakini vile vile tulisema tuanze sasa kuingia mashinani huku ili kufuatilia maendeleo yetu ya Embu County hapa. Barabara zilizokwama tukwamue, miradi ya stima tukwamue, mambo ya maji vile vile. Na hiyo ndio kazi ambayo wananchi wangetaka sisi viongozi tujihusu nazo. Mambo mengine ya kutafuta umaarufu, ya kutafuta sijui nani mkubwa, sijui nani kusema, I think for us as government, we will remain focused on delivering, because the time for campaign is not now, the time of campaign will come. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nataka tu niwaambie nimetumwa na rais vile ta support vile county government itafanya, lakini nataka kwanza niulize governor akuja hapa atangaze vile county government imefanya, ndio na mimi niwaambie vile rais amesema, na sisi wengine tusindikishe.
Vile vile, kabla gavana akikuja, niseme ya kwamba tukimaliza hiyo hafla, kuna equipment hapa ambaye pia nimeleta tukiwa na wenzangu. Hao PSs unaona wameketi hapa, hao ndio wanatusaidia kukwamua miradi ya serikali. So I will ask, once we raise the funds we are raising in the next 3 minutes.
Yes.
PSs na wale viongozi wengine wako hapa, Moses Kuria ako hapa, mkuje hapa mbele. Baada ya fundraising, ni vizuri tupeane hizi mashini za kuosha bodaboda ambazo is part of the contribution from the national government under the directive of President William Samoei Ruto. Governor, kuja utuambie vile umepanga.
Vurirai Deputy President Karuvekega. Your Excellency, nitaita sasa sub-counties tuwapatie ile contribution sisi tumefanya, and I want to appreciate the MCAs. Asanti kwa kutupitishia hii budget. Kama mungekataa tu hapa. So I will first call on Mbeere North sub-county. Mkuje, the MCAs, please come. I want to ask Mheshimiwa Ruku, please come forward tuwapatie hiyo check. And then Your Excellency, you're the one who will hand over the check, and then wewe utatusukuma baadaye. Kwanza tupatiane yetu, alafu wewe utusukume. Kujeni hapa, kujeni hapa. I don't know whether we will fit. Mbeere North, kujeni. MCAs from Mbeere North, are you here? Na speaker, kujeni. Mheshimiwa Karis. Where is the check? Ako wapi Waziri Jane Waroga? Kujeni wanaboda, kujeni hapa juu, msiogope. Hii ni siku yenu. So Your Excellency, we have decided to give each sacco a starting capital of 1 million shillings. So hiyo ndio utakuwa unatusukuma leo, Your Excellency. Thank you very much.